Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. God is good and all the time, and that is his nature. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Wacha tu nibaki hivyo. Now, ni wakati mzuri ambao Mungu ametujalia tumefika nyumbani mwake ili tumsikize, na we are given, or we have been given a foundation in the book of Isaiah chapter 40 from verse 25, and that is our theme, to verse number 31. And the last part says, verse 29, I'll start from there. The Bible says, He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. They will renew their strength. Tell your neighbor, we will renew our strength. Utaki kuongea, sema we will renew our strength. They will soar on wings like eagles. They will run not to grow weary. They will walk and not to be faint. My topic today, I want to talk about stress and stress management. I want to talk about stress and stress management. Stress and stress management. Because we believe that as a young generation, ama hata kwa wale watu ambao wamesonga kwa kimo kidogo, there is stress. At each and every stage, you will have to fight your battle. At each and every stage you are, at each and every place you are, or in each and every environment that you get yourself in, there must be battles that must be fought at that particular place. Therefore, it results to pressure that will lead you to do something ambacho huku umepanga kufanya. And therefore, all these things zitakufanya ukuwe na nini? Na stress. So I want to start by first of all defining stress, because effects of stress tumeona siku hizi. We've seen them and tumezi witness. Unaona kwamba mzazi anaweza chukua mtoto auue, ama mama achukue watoto wake achinje, wapee sumu wote, kisha wafariki wafe, ama mzee amue achinje mama na baba, kwa sababu there is stress. People are passing through a lot. People are being suppressed. People wamejawa na vitu vingi kwa akili. Things that are very heavy, they cannot carry. They are not able to bear. Therefore, stress is there. We witness stress, and everybody in the society, even me, even you, I believe that we go through stress each and every day. You wake up in the morning, you start cooking tea, you realize that there is no sugar and you have nothing in the pocket. Stress inakupata. Sasa nimepika chai na kuna sukari, sasa what happens? So stress is there. And every day we wake up, because the Bible says that do not be anxious about tomorrow, what you will eat or drink, because today's problems will do what? Haya, watu wafuati hapo. I'll start by defining what stress is. Stress is a state of mental or emotional strain. A state of mental or emotional strain or tension resulting from adverse or demanding circumstances. A state of mental or emotional strain or tension resulting from adverse or demanding circumstances. That is why nimeanza nikisema ya kwamba kila mahali ambapo tupo there is stress. Be it in church, if you are a leader, you must have stress. Because one, you'll be telling people, let us go this way. They will not follow you. Utapata if maybe you call for a meeting, uko na watu watatu peke yake. Kama ni idara ya wamama umeita wamama wote tunakutana hapa, unapata ni watu wawili pekee wamekuja. Na unashikwa na stress. Wanataka aje? Wanataka aje? Stress.
Pastor, umeambia washirika nao tunatoa 200 ya matanga. Nobody gives the money. Umebaki na 100. Saa hiyo maybe the authorities zinangoja upeleke pesa. Stress inaingia. You are a student, maybe you are studying. Umefika, you've not paid fee. Examination period ndio hiyo inaenda kufika. Uja meet zile objectives zako, stress inakushika. Because those are the adverse or the demanding factors that will cause you to be strained in your brain. You are working pale kazini. Kazini labda umepatiwa nini? Umepatiwa zile objectives ambazo unafaa kumeet. Umepatiwa target. If you are in the sales department, umeambiwa labda after this month inafaa ukuwe umeuza 2 million. Inafika umeuza 200,000 peke yake. Stress inaingia. So stress tumesema vizuri mwenye tumeexplain. This is a state of mental or emotional strain or tension resulting from adverse or demanding circumstances. These demanding circumstances can be several. There are several of them. Then from there, I will go to types before I go to causes of stress, because causes tumetaja kidogo. One of the types of stress that we have, we have four types of stress. Ya kwanza inaitwa physical stress. Kama unaandika physical stress. This one is caused by food allergies, drug abuse, labda physical stress. Umekula chakula labda huko unajua hii chakula mimi sikulangi nyama, kidogo kidogo unapata kumbe ilikuwa na supu ya nyama. Sasa unaanza stress, kichwa inakwambia tu we, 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 we. This is happening. There was once a story told of a man alikunywa maji. Wakati alikunywa maji akapata chura. Wakati alikunywa maji ya mwisho kuchota hivi akapata there is a small frog. Wakati aliangalia hivi akaona the frog is here. Akajiuliza, we, akili yake ikamwambia labda nimemeza kadhaa. And this guy, because of that, hiyo strain ya kichwa, the guy alikuwa stressed up a lot. He ended up going to the hospital. At the end of it all aliambiwa kwamba hukumeza chura, ni chura chochote ama chura yoyote. Haukumeza, you did not take any frog. Ni labda it is only the one that you saw ndio inakufanya ukae hivi. It's because this guy was fearing something. He was undergoing what is called physical stress. Ikamfanya hata mpaka aka lose weight, ikamfanya mpaka akapitia through a lot. Number two, you have what you call psychological stress. You work towards them, you achieve. It is better uset zile ndogo ndogo, isn't it? You promise, mtu alisema promise little, but you do it, you deliver more, si ndio? Promise little and deliver more than you have promised. Rather than promise more and deliver less than what you promised. Bwana Yesu asifiwe. That causes stress. Inaleta stress. Ndio inafanya hata washirika wengi wanatoroka kanisani, watu wengine mtu anajifuta. Unaona mtu anajifuta tu kazi. Mimi nasikia mimi ni mgonjwa. Kesho mimi ni mgonjwa. Kesho kutwa mimi sijisikii. I'm sick. But hata if you run away from that company, if you run away from that church, and you've not identified where the problem started, where the rain started beating you, pahali unaenda tena you will still go with the same problem. Na zitakuwa zinakufuata. Will you be running from this workplace to this one? Will you be running from this school to that one? Every day. Na ukimaliza zote zenye ziko Kenya, what happens? Number two, politics. Politics is also one of the causes of stress. Politics. Raila kupita kura. Kuna watu wanajinyonga. I'm sorry to say. Mpaka Ruto, mpaka Ruto apite, mpaka apite. And we see these things. Huh? We see them. Politics is one of the things that causes stress. Kwa sababu Raila hakukuwa president labda 20 2017 ama the other previous elections, there are people who are stressed up to an extent of killing themselves. Kuna wale wanajihang. Ni ukweli ama ni uongo? It is true. Because Uhuru did not become president. Why? Kwa nini wakumpigia? Mtu anajinyonga, watu wanapigana, watu wanauana, watu wanafanya nini? Stress. Because why are they fighting? They are afraid of what will come, of what will become of them. They are stressed up. Ni kwa sababu wanashindwa watafanya nini. Sasa ni ile hasira, because they are straining. It is that ni hasira inawafanya sasa wafanye vitu wanafanya, watupe mawe, wafanye nini? Politics. If you are person atapita. Wengine wenu mnaomboleza. Ama wengine wetu tutaomboleza, tutajifungia kwa nyumba. Upige tu kura usikie nani amepita. Na huko umempigia kura. You will lock yourself in the house. I remember there is a time I locked myself in the house for 2 days. I was stressed up because my neighbors walikuwa wananipigia mpaka vitu kwa mlango. Pa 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 pa, tumeshinda, pa pa pa, tumeshinda. Paka wana celebrate, paka wana celebrate hapo kwa mlango, wanabisha bisha, wanagonga gonga. And I believe tulikuwa wengi, si kwa mimi peke yangu. Politics. Because someone is not elected to that position, people become stressed. Yes, politics zina dictate pia our life to a certain extent. But sio sana. Hazifai zikufanye yani ukue so much, eh? Ukue, yani, ukue so much into it paka ukue mjinga. Kwa nini nasema mjinga? Yani paka ukue unakula, ukue una, yani kuna mtu paka news kama sio Uhuru Kenyatta hawezi ona hiyo news. Gazeti paka aone kwanza page ya mbele. Page ya mbele ni nani? Itakuwa mdio wewe sawa. Hiyo nitasoma. Hiyo haina sura ya baba? Hiyo sisomi. That is not, hiyo sio gazeti. I'm not supposed to read that. Akisikia tu kitu kidogo pa. Even in church politics, they cause stress. Leave alone politics hizi za nje. Even in church, even in school, they cause stress. Because you want to clinch a certain seat. Hawakukuchagua, labda bishop akasema mtu fulani, he preferred you to another person. Well, there are people who get stressed up mpaka wanawacha kanisa. There are people who get stressed up mpaka they don't even, kama alikuwa kiongozi sasa alikuwa na, he will not participate. Kwa nini? He was not chosen. Politics hata ziko paka hapo. Na ndio unapata people, ukiangalia hizi dini dini sana, people kill. Si ndio? People kill. Mtu ataua mwenzake kwa sababu anaona, hey, this is my potential competitor. You will go to an extent ya kumpoison ama mmalize ama mfanye kitu kingine because of politics. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, football. Football, eh? Because Manchester City did not carry Champions League. Wewe. Kuna watu hata walilala, wakulala kwa nyumba. Stress. Kuna mtu alilala tu siku mbili hakuamka. Manchester City haikubeba kikombe. Arsenal ilikushinda mpaka wanajinyonga. Si ndio? Si ni kweli? You've seen these things, huh? Arsenal haikushinda hiyo game rahisi. Ai, ya mimi I will die. Na unapata mtu amejinyonga kweli, amechukua kamba amefunga kwa shingo, is hanging because of Arsenal. Na ameacha note, nimekufa kwa sababu ya stress, Arsenal did not win. Sports. Alafu kitu kingine imekuja siku hizi, bet. Bet yangu mpaka ikule, bet yangu mpaka ikule. Mtoto mzuri umepewa school fees na mama yako ameuza ng'ombe, amekupea 50,000, umeenda umeinvest. Well invested. Umeinvest kwa bet. Hiyo siku Mungu ni nani? Maajabu. Ile yenye ulikuwa iwin na ina win kila siku, hiyo siku ndio paka pendua inafanyika. Mungu anapindua, ina lose. Tumesikia the students in the universities wanaweka fees kwa kubet. Bwana Yesu asifiwe. Umepatiwa 2000, peleka shule, umebet. Umehepa na ka smartphone uliweka kwa M-Pesa usiku, ukabeta asubuhi. Nikirudi home, hiyo pesa paka nikule. So hata hiyo siku kuenda shule, ulihang tu around juu unajua ukienda tena utarudishwa. So you are waiting for this money ikuje ndio upeleke.
Ikishabadilika beti, ikishachomeka pa 50,000 lost. Mama yako ni ule mbaya, ule unasikianga hapendi mchezo. Baba yako ni ule hata panga inatoka. What happens? Stress. Beti imechomeka wa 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 wa. Ndio umepata kama ni msichana anawachia hapo because of fear, because of stress, atatoroka aende aolewe. Kama ni mvulana atawachia hapo, atatoroka aende. Mzazi anadhani mtoto ako shule, kumbe alitoka kitambo. Wakienda kuangalia 3 years ago, that 3 years ago ndio alikuwa kwa register. Hii miaka ingine yote anadanganyanga tu baba yake hakuna kitu because alikula ile pesa, stress. Na wengine ndio unapata sasa because of that they want to console themselves. Unapata kwamba if you go to most campuses unapata such people, idle people. Sasa wataanza kuvuta bangi, sigara, they want to be peddlers. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Just because of that, and lose bet. School fees ni school fees. The Bible inatuambia in Ephesians chapter number 5. Tulisoma the other time. Let us not live like people who are not wise. Let us live like people who are wise. Mtu wako foolish ndio ule mtu atachukua school fees apeleke aweke pale kwa beti. Na unajua ndio hiyo beti kule kwanza ni stress yenyewe tu. Because you are following the game and it's life and ni 50,000 ya mzazi ndio hii inaenda na unaona 91, 92, additional minutes 7 minutes ndio hiyo sasa hata ukae chini unazurura tu kitembea wewe wewe wewe. Now what will happen mama 50,000 ya mzazi iko hapo. Ndio beti tu ikule yenyewe ni stress. Alafu inafanya nini? Shh. Mzazi anakulaani, naweza hata kutolea mkono. Because labda amekopa kwa chama. Mpaka hata akiona mama majirani anajificha kwanza wapite kwa sababu ako na madeni kama mara tatu alikopa hajalipa hiyo pesa, amekupelekea shule school fees. One, you've caused stress kwa wewe mwenyewe, two, stress to the parent. Praise the Lord. Number 3, ni number 4 hii. Relationships stroke marriages. Relationships stroke marriages. Relationships stroke marriages. They cause stress. Stress inakuja aje kwa relationship stroke marriage? If you get into a relationship and number one, you are not ready, you will experience many surprises. Maybe you got into a relationship when you are not ready. Hey, huyu anakuwaga tu mrembo. Huyu ni ngozi wewe wewe. Nilikuwa nasema hapo nje labda wewe unafurahia ngozi na kupika ajui. Unafurahia ngozi na kuongea ajui. What you thought is not what he is. Yeye alikuwa na camouflage tu. Alikuwa na camouflage tu. Ndio afanye nini? Akucapture. Akisha kucapture akili, now you are already into the relationship and you realize, Marco, kumbe kitu nilikuwa nadhania sio. Anaanza kukubox kwa nyumba. Kila siku asubuhi ukiamka umefura. Because you did not know, you did not take time to go and study this person. You did. You got into it when not ready, number one. And I usually tell, if you are a student, we number one, unalala kwa kiti yenyu, unanunuliwa socks. Button. Unaambia mtu pia wewe you can stand and tell somebody nakupenda. That is getting into a relationship when you are not ready. Don't. Don't. Wataanza kuitisha. Love is all about giving. And Jesus and God so loved the world and he gave his only forgotten son. He sacrificed what was painful. Well, what are you willing to sacrifice for that girl or boy? There is nothing, because one, when it comes to finances, unapewa. Mpaka mami nipe pesa pocket money ndio ibe.
Peleke huko. Now, what if anaanza kuitisha when it now starts, when it now gets to a situation where it's more demanding. Anataka, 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 stress, pa, unaanza kuiba. Hapo ndio mama yako akiweka 1000, unaiba, unaenda una meet needs. Unaiba, akikutuma sukuma ya 50, unaenda unakata 20, unanunua ya 30, una meet needs. Because stress. Number two, when you get into a relationship with the wrong person, it also causes stress. Najua kuna wrong person and right person people, si ndio? Right, wrong person. Mtu wazimu, hujawahi fuata hata mtu ukajua ako aje. Ndio nimesema unaleta hivi, unapigwa the whole night. Asubuhi hujui wanaume sasa ukipigwa huwezi lia. Now you are stressed up. Ukiwa kazi unaweza ruka wewe unapiga mdomo na wanaume wenzako, ikifika jioni saa kwenda nyumbani you remember, where am I going? Where am I going? Nimeenda huko kwa ule mama. Na ule mama watoto naye ni moto. Because you got into a relationship with the wrong person. My friend, unashughulikiwa. Unalala njaa. Why? Because you did not go and find a person, you did not take time to study ule mtu uone, is this the right person? Hata kama nitakosa siku moja tulale njaa, si ndio? Hata nigombanisha kila saa. Hujaleta leo, wewe ni mjinga, wewe ni mtu gani? No. A person who understands ni yule mtu ambaye ana understand, mtu mtaenda, no, leo nimekosa mama watoto. Na anasema sawa, tunaweza lala. Ama kile kiko kichache, wacha tupikie watoto wakule, sisi tufanye nini? Tulale. Tomorrow God will provide. Lakini kuna wale because it's a wrong person or she's a wrong person. Unaingia, kitu cha kwanza ni kuangalia mkono. Ukiangalia mkono and unaingia kwa nyumba without anything, hapo ndio utarudia. Hata wanaweza kusukuma na mlango utoke nje. Wengine wanakuja na vitu, wewe unakuja tu mikono tupu. Wewe ni baba nani? Mpaka unaambiwa watoto si wa. Nani wako? Stress. Unapata mzee anakasirika, anaingia kwa nyumba, anachukua panga, anashika mama, anakata, kwa sababu aliambiwa watoto si wake, anakata kata, anaweka kwa nylon paper, anaenda. Ama mama, kwa sababu he got into a relationship with the wrong man, a marriage with the wrong man. Kila siku ni kupigwa, kila siku ni mdomo, kila siku ni nini, kila siku toxicated things. Mpaka anatembea hivi, ndio wengine unaona anatembea lakini anajiongelesha kwa barabara. Gari pip pip pip, haoni. Because hata haoni, yeye hajui kama ako hapo. Yeye anajiona kama ako huko kwa Lake Victoria, lakini anatembea hapa Manyanja. The head is full. Stress. Unagongwa na gari hata hujui. Ulitoka kwa nyumba mtu anajipata Dandora na anaishi Lang'ata. Wewe unatembea tu ukiongea, hata uyuko akili kuangalia unaenda wapi because of stress. But if you are not married, if you are at this tender age, you wait for the right time. God will bring the right person. Bwana Yesu asifiwe. God will bring the right person. Yule mtu ambaye mtaunderstandiana, you will start building from scratch, mkipanda juu, mkipanda juu. A person who will understand you. But if you lie to yourself, unasema ya kwamba I want to go and find. You want to go and find. You want to run into it. It brings early marriages. Unapata wasichana wengi, unazaa watoto unatupa kwenu. Wa kwenu wanalea tu, mama yako ni kulea. Alikulea tena alee wewe tena alee nani? Sasa wewe umempea kazi ya kukulelea. Because you are getting into people who are not the right people. Mtu ambaye anakudanganya, hey, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Sasa ile mnapatana pap, akishamalizana na wewe ukimwambia niko mimba, futi 500. Mimi sikujui, sikujui, sijawahi kukuona. Na ukijaribu kusema ni mimi nitakunyonga. Because of that fear. Unasema sitatoa, nitabeba, malize ni jifungue. Alafu nikishamaliza napeleka kwetu because labda una mambo fulani unafanya. But ungelingoja the right time to come.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Number 4, number 5. Social media. Social media. Social media. Social media is one of the key factors ambazo zina cause stress. Social media inashikanisha pia pressure pia. Unaona wasanii wengi siku hizi the social media inatudanganya. So umeona Willy Paul kidogo kidogo social media. I want to make money, pia pressure. Nataka pia mimi nikuwe na pesa like nani. Tukasema Bahati tena ni mzuri, ni mzuri, akakuja kidogo kidogo sasa ametoa album. Na watu wametoa nao ni nani? People wameenda secular. Yani you want to be like ameshuka vizuri, hata mimi nataka hivyo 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 hivyo. Ukisimama hapa you are a good singer, but I want to sing like Rose Muhando. I want. Unachukua microphone, Yesu, hata ikunyonge bado you are still. Because you are stressing yourself to conform to be like that other person. Maybe you can sing better with that bass. Na watu wafurahie, wabarikiwe mpaka Mungu ashuke. But because you want to be like Rose Muhando, unajinyonga na hakuna uwepo wa Mungu ndani ya hiyo kitu unafanya. There is nothing. You stress yourself, you want to become like nani. Paka hata mimi ni bleach, paka hiyo ngozi nyeupe ni mzuri. Sasa unashikwa na stress, unaenda una bleach inakataa, paka makucha sasa inakuwa ya black, unakaa sasa ni kama huku magoti ni nyeusi, huku kwingine ni white, vidole tukianga sasa unakaa mbuzi ile ya black and white. Sasa tukikuangalia you look different because of pressure ile ambayo imetoka wapi? Kwa social media. Anakaa vizuri. Ndio wengine wetu tunaenda najidunga paka dawa, nataka ninone. We Mungu alisema tu utakuwa venye uko hivyo. Kwa nini uende ujidunge because of unone? Ndio tunajidunga tufure tunone, we want to conform to the patterns of the world. Tukue kama hao. Ukishajidunga hiyo dawa inaenda inakukataa. Sura inaanza kumwagika. Inaanza kukaa kama chameleon. Oh, mnichangie, mnichangie, mnichangie haki, correction surgery, mnichangie, mnichangie. Unatusumbua nani? Usitake kuwa kama nani. Hiyo stress, leave alone hiyo stress. And others wakati wamekuwa bro, wakati wamekuwa frustrated in a relationship, they turn to social media. Because they have been frustrated with men. Mwanamke anataka aende atafute mwanamke mwenzake because ameona kwa social media mwanamke na mwanamke wanaweza fanya nini? They can be pushing, they start being lesbian. Because a man was frustrated with a certain lady, atatafuta mwanaume mwenzake, ametoa wapi? Social media. Mpaka siku hizi kanisa ziko zile zenye mwanaume akisimama na mwanaume mwenzake wanaweza funga harusi. Mimi nikiwapata ndawapiga viboko. Because of social media. Yaani unataka mpaka ukue kama nani. So hiyo kitu inakupea stress mpaka you can do anything for you to conform. Let us make man in our own image. That was what God said. Ukuwe mweusi, you are God's image. Ukuwe mnono, you are God's image. Ukuwe mrefu mkonda, you are God's image. Do not conform. Ukuwe na kichwa kama hii yangu, you are God's image. Usiende utafute sasa wafanye, kwa sababu ule niliona mapua yangu ni kubwa social media, niliona mtu ameenda amefanyiwa correctional surgery ya mapua ikarudi ndogo, now you want to go. Itaenda wrong, mapua itaziba hivyo, atakutoboa tu. Lastly, family. Family can also cause stress. Sijui kama mnajua hii. Family can also cause stress. These parents are the ones that gave birth to us. We have some parents that prefer you to somebody else, ndio? Maybe because they think last born wenu is more active ama is more productive than you. Now they want to pump pressure into you. Kuwa kama nani, kuwa kama nani, kuwa kama nani. We hata huyu hata Ndio sababu mtoto wenu amekushinda. Nani, si ndio? Unapata maybe yule anakufuata alioa mbele yako na wewe ndio first born. So each and every day ukipigia tu mama yako simu, unaoa lini? Unaoa lini? Stress. Si ni kweli? Si ni kweli? Ama alijenga kabla yako. So unajenga lini? Unajenga lini? Kila siku ukipiga, nimekupigia tu nikusalimia. Niambie unajenga lini kwanza? Ndio uanze. So family can cause stress. Stress. What are the effects of stress? Ukishakuwa na stress, what happens to you? Number one, you become depressed. Mtu amesema kuhusu depression. You become depressed. That is why now utaanza depression. Become depressed. Hata you are there lakini hauko, you are just, yani uko tu. You are depressed mpaka unakaanga tu you just, because you are stressed. Yani vitu vimejaa kwa akili yako, you are straining a lot in your brain. Ingewezekana hata hii akili mwagike hapa, inaweza rukaruka hata mara 15 tu. Because of the things that are in the mind. Because of that straining, people get depressed. Na depression is very bad. Sasa ikifika hapo kwa depression, number 2, you become unfruitful. You become unfruitful. Aje, once you are depressed, ndio? Depression will cause you to be, you'll be like you are disabled because you cannot, you are not in your right senses. You are always under influence of something. What are you under? What is influencing you? The stress is influencing you. So you are doing things, but si wewe unafanya. It's because of the stress. So you become unproductive. It also leads to drug or substance abuse. Utapata ya kwamba because people are stressed, now they will turn to substance abuse. Kwa sababu mtu ako stressed kabisa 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 paka anashinda, sasa mimi sasa wote ile sasa mimi sasa huyu ameniwacha. Sasa unaona mama amenifukuza nyumbani, sasa anaenda wapi? Mahali anaingia ni kwa pombe. Mahali anaingia ni wapi? Kwa bangi. So he feels or she feels that wakati uko hapo inakufanya usahau zile shida. That's why walevi wanasema hivyo. Ati inanifanya nisahau shida zangu. Inanifanya nisahau shida zangu. Na amesahau akishalewa ndio hizo shida anaimba kutoka pahali amekunywa mpaka pahali anaenda. Na ukiamka hivi asubuhi, pap, the problem has not been solved. So unaanzia mahali uliachia. In fact si mahali uliachia. Tena umerudi nyuma kidogo kidogo because there is another problem, umelewa. So you are not solving anything. Hapa mahali unajificha, you are just worsening the situation. You are not solving anything. You are just worsening the situation. So people turn to drugs. People turn to substance abuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Yes, people turn to that because they think that it comforts them. They think that inawafanya wasahau the problems, inafanya wasahau the stress that they have. But in real sense, it doesn't. You are only worsening the situation. It changes your sleep patterns. Napata mtu kwa sababu ako stressed up hawezi lala. But scientifically, what does the doctors, what do they say about sleeping? A normal human being should sleep for how long? How many hours at least? 8 hours. Lakini kwa sababu uko stressed, you want to soak yourself into series. Unataka uone series kutoka saa 1 jioni mpaka saa 8 usiku. Na utatoka saa 11 asubuhi. You don't sleep. Hata ukifika kwa kitanda because you are stressed, huwezi lala. Unaweza pinduka mara 2000 uko mzima. Hii style imekataa, unarudi hivi. Hii imekataa, unaweka mguu juu because stress, you are stressed. Huwezi lala, the sleeping pattern yako inafanya nini? Ina change. Unaenda job, you cannot be Fruitful. You can't because one, umejaa usingizi. Sasa kazini ndio unaenda kulala. Ukikaa hivi uko kwa kazi unafanya una kidogo kidogo ulijisahau ulilala. Labda ulikuwa una operate machine kwa muhindi. Wewe ulikuwa labda una change, sasa hivi umelala umesahau, kumbe labda ni grinder ama ni machine na inapita na mkono inatoka. Because your sleeping patterns were interfered with. Ukiwa mwanafunzi unafika shule because you did not sleep. Ukifika shule during the whole day unaona mtu analala. There are such people, they sleep in class. Akiingia tu class, kitu cha kwanza saa 2 ama saa 1, mwalimu akiingia tu hivi ni kama ndio blanketi. Akiweka tu mguu hivi ni kama anamwambia sasa jifunike, weka gear 3 tulale. Number 4, it can cause headaches, vomiting, diarrhea, health issues. It can cause even hypertension. Stress can cause hypertension. Praise the Lord. Stress can cause hypertension. Si ndio? What is hypertension? High blood pressure. Because things, the mind is training. So the mind is training and so many things are running in your mind. So what will happen? The heart will be told to pump blood at a very higher rate than the normal. Si ni kweli? So inapamba haraka haraka. So what happens? Your blood pressure pia inapanda. Unapata wengine wanazimia, wengine wanakufa. Others go, they soak themselves into pornography. Because ameona labda mimi nimekataliwa, ule msichana alinikataa because of that stress. Anaturn kufanya nini? Masturbation. Yeye akinunua sabuni kwa bafu. Because anaona ya kwamba mimi because I was left, kutoa stress yenye naweza pekee ni kufanya nini? Kwenda kumasturbate. Masturbate. The only thing I can do because niliwachwa ni kutafuta mwanaume mwenzangu. Because niliwachwa ni kutafuta mwanamke mwenzangu. And then we get into sin. Praise the Lord. Praise the Lord. There are so many things there. Distraction and distraction. People don't concentrate. If you are stressed, you don't concentrate. You are distracted. You are distracted a lot. And the Bible tells us in Isaiah, but those who hope in the Lord will renew their strength. Hapo juu, he gives strength to the weary and increases the power to the even youth grow weary and young men stumble and fall. Those who hope in the Lord will renew their strength, will soar on the wings like eagles. They will run and do not grow weary. They will do what? Inasema ya kwamba they will run and not grow weary. They will soar on wings like eagles. They will soar on wings like eagles. Just concentrate, angalia hapa. They will soar wings like eagles. One of the characteristics of an eagle, it has a very clear vision and concentration. Iko juu, some maybe some few more meters above hapa juu. Huko juu iko very high, high, at a very high altitude. But ikiangalia hivi ishaona kifaranga. Ikiangalia hivi imeshaona wewe unacheza na nyama hapo kwa sahani. So inakuja tu inakupimia, inakupimia. Inakuja inabeba shu, imeenda. That's an eagle. We should be like an eagle. Our vision should be very high. Your concentration should be very high. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza. Now, how can you deal with stress? There are so many, labda ukitaka you look at them. How do you deal with stress? Or let us look at people who had stress in the Bible. You look at Daniel. Daniel was thrown in the den of lions. Ndio? Are we together? Yes. Now imagine you are Daniel in that den of lions. Unaona simba ndio huyu hapa na wewe ndio huyu hapa. Ni nini kingefanyika? Unaweza hata jisusulia na kila kitu kipite because wewe, there is a lion, this is the king of the jungle. And now you just try to behave as much as you can. Yani to make sure hata huwezi jisongesha. Wanasema walikuwa wanatudanganya ukiona lion unalala flat hata upumui. Sasa sijui utakosa aje kupumua. But how did Daniel deal with it? Look at Esther. Esther had stress because the Jews were going to be finished. But what did he do? Because of the wisdom that God gave her, She used it. She came out and became the queen and saved the Jews. Look at Joseph in Potiphar's wife. With Potiphar's wife, I mean, in the house of Potiphar. What he was dealing with. After that, Joseph anapelekwa, anashikwa, anafanywa nini? The story goes on. He goes, interprets the dream of the what? The king. Ile ambayo kila mtu alikuwa ameshindwa kuinterpret. Anaambiwa, now you'll be the prime minister. Elijah. Moses. Moses is sent to go and do what? Bring the children of Israel back. Anapatana na mtu kichwa ngumu, Farao. Mpaka anaambia, Mungu, mimi hata kuongea hii ni ngumu na stammer. Anafika huko anajaribu kuambia Farao, Farao, God has said you release his children. Farao anamwambia wewe sasa ndio utajua hujui. But persistence, prayer, good relationship with God helped these characters who passed through stress to overcome. Bwana Yesu asifiwe. Paul was thrown in prison, anatolewa, anapelekwa huko, anarudishwa, anafungwa, anarudishwa, anapelekwa kama mpira tu, pigwa huko, anarudishwa. But what happens? Because of the good relationship Paul had with God, he's in a better place. Bwana Yesu asifiwe. How do you deal with stress? Or what is the biblical response to stress? Or how do you deal with stress? Number one, express yourself. That is the only thing I can tell you. Express yourself. Express yourself. Either through writing or unaweza ongea. You can look for somebody ambaye unaweza kuwa unafanya nini? You can confide in. Look for somebody ambaye unaweza zungumza na yeye. A person you really feel that he or she understands you. Ukae na yeye chini umwambie, this is what I'm going through. Then this person will be able to work with you. Praise the Lord. He'll be able to help you. He'll be able to bring you out. Hata kama ni mchungaji, tafuta mchungaji. Ongea naye. If you feel like mchungaji kama hata nisikia, look for somebody else, look for the youth pastor. Kama una feel, look for your friend. Yule ambaye unajua one, yeye mwenyewe ako firm. Usitafute tu mtu ambaye hata pia yeye hajasimama. Because ukitafuta mtu ambaye hajasimama, nyinyi wote ni vipofu, mtaanguka. But look for somebody you can confide in, somebody you can talk to. You can express yourself. Mwambie, this is what I'm passing through. Because whenever you speak it out, umeitoa kwa akili, you have released it. Now, imeshaisha, inapunguka. The intensity yake imeshafanya nini? Imepunguka. Because we are people ambao wakiwa stressed up na hajazungumza, wewe unamsukuma tu, ataamuka, atalipuka because of he has not expressed himself. Ataamuka kichwa, ataokota mawe, atakupiga kichwa kipasuke. Atakupiga kichwa kipasuke. Ndio watu wanaokota panga anakata mwingine. But angepata mtu akae naye chini amuelezee, this is what I'm passing through. This is what I'm going through. This is where I am. This is where I want to go. Akupitishe. Walk with this person. This person will help you. Bwana Yesu asifiwe sana. Lala, wamesema lala. Hapa wanasema sleep. Learn how to sleep. Lala vizuri. Exercise regularly. Because unaweza kimbia kimbia, if you see you are too much pressure, you can do exercise. You can decide to walk along the road. You can decide to jog a little bit. Utapata imekurelieve the stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Then reduce alcohol intake. If you are taking substances, release, because reduce ama leave totally. I won't tell you to reduce, I'll tell you to withdraw. Leave the substance abuse. Leave them, because they won't help you in any way. They just worsening your situation. Then set realistic goals. Set realistic goals. Set goals that you can do what? Achieve. Don't set unrealistic goals. Set goals that are achievable, that you can work towards, so that you don't get stressed up. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Reward yourself. Reward yourself for each good thing you do. We were there with youth one day hapo nje tukasema reward yourself. Umefanya kitu kizuri, umeona this is something that I've achieved today. Reward yourself. Amua kujiambia asante. You just be happy because one, nimetoka form 1 nimeenda form 2. You become happy. Just be happy. Bwana Yesu asifiwe. Just be happy. Then lastly, Dwell on the positivity rather than negativity. Dwell on the positivity rather than the negativity. Unajua kuna wale watu wanaangalia, Yesu umefanya vitu vizuri 10 na labda one thing imeenda mess. Now you leave alone the 10 that you've done right, you concentrate on one that you've done wrong. So hii wrong ndio inakupea stress. Ba, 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 ba. Dwell on this 10 that you've done. You've given your best. Dwell on the 10. Umepata kitu, dwell on them. Don't look at this negative part. Bwana Yesu asifiwe. Then by doing so, stress will be done what? Will be reduced. Stress will be reduced. I finish with the book of Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Nani amepata tusome? Philippians 4, 6 to 7. Hakuna mtu amepata. The Bible says, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Do not be anxious, because anxiety ndio inafanya tukue stressed up. But if you commit everything to God, He will provide and He will help us. Tusimame, tumemaliza hiyo lesson. Hiyo ilikuwa ya kuhubiri, it was just a teaching. Bwana Yesu asifiwe. You can bless up as we pray.